Amani kwako, amani kwako, amani kwako mtazamaji wa Gift Online TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwenye Zoom Sport kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa na mchambuzi hapa Eric Keyman akiweza kutuchambulia vema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Kwa siku ya leo tutaweza kujadili mambo mawili. La kwanza ni kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji ameweza kujiuzulu na kuweza kumpatia Crescentius Magori kuwa mwenyekiti mpya wa bodi hiyo. Moja kwa moja tutaweza kukujuza kwa siku hii ya leo kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini Celestine Ecua ni taarifa ya pili ambayo tutaweza kukujuza wewe kuhusiana na moto ambao ameweza kuanzisha kwa hivi sasa. Pengine tutaweza kutarajia kipi kwa msimu ambao unatarajia kuanza tarehe 16? Moja kwa moja Eric Keyman ataweza kutuchambulia vema kwa siku hii ya leo. Eric Keyman, habari za wakati huu ndugu yangu?
Nzuri kabisa, sijui kwa upande wako ndugu yangu.
Mimi niko poa, niko poa.
Mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri kama kawaida. Ikifika Ijumaa sisi tunachojua kinachofuata ni weekend.
Mambo ya weekend.
Weekend.
Tayari imeshaanza, sio kinachofuata. Tayari imeanza.
Imeanza lini kwako? Sikuti ilianza hata Jumatatu, Jumanne.
Ikishafika Ijumaa weekend inaanza, lakini kuna wengine unakuta ikifika siku ya Alhamisi wao ndo weekend inaanza. Kikubwa zaidi weekend inaanza kutokana na uwezo wako pia vile vile. Je, mfukoni una nini ndugu yangu? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kidogo watu wanajiuliza kwamba je, sawa, weekend imefika, je, mfukoni kwako kuna nini?
Kuna kitu au hamna? Kama hamna unakaa nyumbani pia unaweza kutoa.
Kama hamna inabidi utulie tu.
Sawa, kwa siku ya leo tunaweza kujadili kuhusiana na swala zima la kujiuzulu kwa Mo Dewji, ambapo ameweza kumtangaza mwenyekiti wa bodi mpya, lakini ameweza pia kutaja baraza la wajumbe, ambapo ameweza kutangaza majina ya wajumbe wapya wa bodi upande wa mwekezaji, ambapo wajumbe hao ni Barbara Gonzalez, Hussein Kita, Azim Dewji, Rashidi Shangazi, Swedi Mkwabi, Zuli Chando na George Ruhando. Hao ndio wajumbe ambao watakuwepo kwenye bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa pengine tuanze kujadili kuhusiana na Mo Dewji. Vipi kujiuzulu kwake? Ni taswira gani ambayo ameweza kuionyesha? Kwa sababu ni kama ghafla hivi ligi inakaribia kuanza ameweza kujiuzulu. Ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka yeye kuweza kusalia katika uwekezaji na kuachia bodi wengine?
Kitu ambacho alichokifanya Mo Dewji ni kwa faida ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Ni kwa faida ya Simba Sports Club.
Yo.
Kwa nini nasema namna hii? Ukiwaangalia Simba sasa hivi wana kikosi ambacho ni kizuri. Wanahitaji kiongozi wa motivation kwenye timu, kiongozi wa kuwa na wachezaji uwanjani mara kwa mara.
Ndio.
Simba wamekosa kiongozi wa namna hiyo kwenye viwanja. Mfano upo kwa upande wa pili, wananchi Young Africans.
Ndio.
Mtazame Engineer Hersi Said, mahali ambapo Young Africans ipo, yeye yupo.
Ndio.
Kuna mechi inachezwa mahali, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, engineer utamwona yuko pale juu jukwani anashangilia.
Ndio.
Umeshanielewa? Timu inavyofanya vizuri anashangilia, timu inapopitia mabaya anaumia.
Ndio.
Anajua wachezaji kitu gani wanakitaka uwanjani, anajua hali gani wachezaji wanapitia, alafu pili anaujua mpira, kwa maana kwamba hata mchezaji anapokuwa yuko uwanjani akiinua jicho namna hii, akimtazama anaona Engineer Hersi Said yuko pale, anamwangalia, anajituma zaidi.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kitu ambacho kimekosekana kwa Simba Sports Club. Mo Dewji kuachia nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba yupo sahihi sana. Kwa sababu gani yuko sahihi? Mo yuko busy na biashara zake. Mo ana majukumu mengi anamkabili, na mara nyingi amekuwa yuko nje ya mipaka ya ardhi ya Tanzania. Mara nyingi amekuwa Dubai kwa biashara zake, yuko busy in short. Umeshaelewa?
Ndio.
Kitu ambacho kuwa na Simba katika kila nyakati inamuia wakati mgumu. Mimi nimemuelewa sana kwa hichi ambacho alichokifanya, kamweka mtu ambaye anayemwamini pale, ambaye ni nani?
Ni Magori. Magori tunamjua namna gani amekaa kwenye upande wa ujumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Simba, namna gani pia amekuwa na ukaribu na Mo kwa muda mrefu.
Ndio.
Mo ameona kwamba huyu anastahili kuisimamia bodi ya wakurugenzi ikaenda katika hali inayonyooka.
Vizuri.
Ukimwangalia Mo alivyokuwa kwenye hii misimu iliyopita, kuna mechi muhimu ambapo ulikuwa unaona Mo alikuwa anahitajika lakini hayupo kutokana na ubizi wa shughuli zake.
Ndio.
Lakini tunaona Magori yeye ana muda wa kutosha. Na kwa nini amepewa? Amepewa kwa sababu ana muda wa kutosha. Fuatilia tele taarifa ambayo Mo ameitoa, ni kwamba kutokana na majukumu yanayonikabili nimeona nimweke mwenyekiti ambaye ana nafasi ya kutosha na kuwa na timu karibu zaidi katika kila nyakati. Kwa maana kwamba yeye anashindwa kuhusika katika kila nyanja. Ndio maana yeye anaendelea kubaki kuwa rais wa heshima ndani ya club, anaendelea kubaki kuwa ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa Magori, yeye atakuwa na jukumu la kuiongoza bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba. Nimefurahi pia kurejeshwa pale Barba Gonzalez, CEO wa klabu ya Simba katika msimu wa mafanikio misimu minne.
Ndio.
Ukitaja misimu minne ya mafanikio ya Simba Sports Club, huwezi acha kumtaja Barba Gonzalez.
Ndio.
Naye pia amehusika kwenye yale mafanikio, amehusika kwenye yale makombe ambayo Simba wameyapata. Kwa hiyo yeye kuwekwa kwenye eneo la wajumbe wa bodi ya kurugenzi ndani ya klabu ya Simba, Mo hapa ameupiga mwingi haswa, anastahili pongezi. Lakini kuna mtu ambaye tulikuwa tunazoea kumuona hapa, safari hayupo.
Hayupo, yes.
Mzee wajaribu tena. Mzee, yes, wajaribu tena, try again.
Try again.
Mara nyingi alikuwepo katika nafasi tofauti tofauti, amekaa katika nafasi ya ujumbe, amekuwa pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini hapa Mo ameona amweke pembeni. Kuna kitu atakuwa amekiona dhidi yake.
Tusalie hapo hapo. Tusalie hapo hapo. Kwa nini akae pembeni? Kwa nini asiwepo tena? Na tumezoea ni kipindi kirefu ambacho ameweza kuwepo. Na tunaona pia baadhi ya mashabiki wengine pia wakiweza kufurahishwa na wengine pia wakiweza kulalamika. Unadhani ni kipi ambacho kimeweza kusababisha kutokurudishwa katika nafasi hii?
Kwa upande wa try again, ni moja kati ya mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye ile eneo la Simba Sports Club, ndio amekaa kwa muda mrefu, lakini sababu pia mpaka asiwekwe pale anazo Mo mwenyewe. Manake yeye ndiye amekuwa karibu naye, yeye ndio anaelewa kwamba huyu bwana safari hii nimpumzishe kutokana labda nimekaa naye kwa muda huu, kasaidia hapa, inatosha.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Mo ameona amweke pembeni. Kumrejesha kwa Barba Gonzalez ndo labda kunaweza kukaa pia kumeziba nafasi yake. Maana ukiangalia wale wengine wote wakina Kwabi wote walikuwepo kwenye bodi. Magori alikuwepo kwenye bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba ambaye kamweka mwenyekiti.
Ndio.
Sasa pale akaona amlete Barba Gonzalez ambaye yeye hakuwepo kabisa. Baada ya kuwa CEO ndani ya klabu ya Simba alipata majukumu kafu makubwa zaidi.
Ndio.
Baada ya kupata majukumu kafu, hatimaye anarejea tena ndani ya klabu ya Simba.
Anarejea. Ndio.
Ana experience ya kutosha, ana uwezo wa kutosha kuisaidia klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa upande wa try again, kwangu mimi kukosekana pale naona hakuna tatizo lolote. Yaani inawezekana ni wakati sasa wa Clatous Magori kuwaonyesha wanasimba kwamba Mo alistahili kumweka kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba. Ni wakati sasa wa kina Barba Gonzalez pamoja na kina Kwabi kuonyesha kwamba wanastahili kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Alichokifanya Mo kwangu mimi ni saluti kubwa sana na nampa heko, manake ingekuwa ni mwingine angeendelea kung'ang'ania kwamba mimi nibaki kuwa mwenyekiti wa klabu, alafu mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alafu uko bize. Sasa kuna baadhi ya watu wanajua kwamba labda katika mabadiliko haya Murtaza Mangungu hayupo tena. Murtaza Mangungu bado yupo Simba sana. Huyu yuko kwenye eneo la upande wa klabu. Yeye ni mwenyekiti wa klabu.
Ndio.
Aliyewekwa jana pale ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ya wakurugenzi.
Lazima pia mashabiki waelewe hilo.
Sawa, hawa waliowekwa sasa hivi Simba imeweza kutoka katika Misimu ambayo sio mizuri, takriban misimu minne mfululizo kwa kuweza kupoteza. Je, hawa waliowekwa wataweza kusababisha pia kuweka mikakati ambayo ni mizuri katika kikosi cha Simba mpaka kiweze kurejea katika nafasi ambayo iliyopo?
Wana uwezo mzuri na ni viongozi bora, wanajua soka la Tanzania, lakini wanaijua vizuri klabu ya Simba.
Ndio.
Lakini Simba wamesajili vizuri kwa msimu huu, na pengine sintashangaa Simba wakirejea kwenye makali yake, kwa sababu namuona Magori akienda kusimama na Simba katika kila nyakati, katika kila mechi, kitu ambacho pia kitaenda kuweka motivation kubwa sana kwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Na wachezaji Simba wamesajiliwa sio haba, ni wachezaji wenye quality nzuri, japokuwa kuna timu nyingi zimekuwa bora kwenye ligi kuu Tanzania bara, ni kwamba ushindani pia unaenda kuongezeka. Kwa maana kwamba hawa wana uwezo wa kuisaidia Simba kwa asilimia kubwa. Tumeona Yanga wamesajili vizuri, wameongezeka ubora, Azam wameongezeka ubora, namna ambavyo wamesajili. Singida Black Star, watu hawamzingatii Singida Black Star, lakini wamesajili na wenyewe pia vile vile.
Ndio.
Kwa msimu ujao kuna ushindani.
Ndio.
Kwa Singida pale kuna watu kweli kweli. Kina Khalid Aucho, kina Chama yuko ndani, wamemsajili top score wa DRC Congo.
Ndio.
Moja kati ya mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli kwenye eneo la kufunga, na hate nzuri na ni bado ni kijana mdogo. Kwa kuna kitu ambacho pia kimeongezeka kwa upande wa Singida Black Star. Kwa kuelekea kwenye msimu ujao, ukiangalia na hizi timu nyingine za ligi kuu Tanzania bara, kuna ubora ambao upo kwenye kila vilabu. Maana kwamba wanakwenda sasa viongozi ndani ya klabu ya Simba kuingia kwenye ushindani kweli. Kwa maana kwamba wachezaji ambao waliwasajili basi wanapaswa wao kama viongozi kwenda kwa motivation ya wachezaji kwa ajili ya kwenda kushinda hizi mechi ambazo zinaonekana zote ni ngumu ngumu kutokana na ubora wa vilabu vya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kimataifa vile vile.
Sawa sawa, mtazamaji, tunapewa nguvu na maji ya uzima ambayo yanafanya kipindi hichi kinaenda vema kabisa vizuri zaidi. Na kumbuka maji haya yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ili uweze kufika katika huduma hii ya Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi, panda gari inayoelekea Maili Sita, alafu utashikia kituo cha mashine moja kwa moja, utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Vile vile kama unatokea Arusha, kama unatokea Boma hapo, utapanda gari inayokuja Moshi, utashukia kituo cha mashine, utavuka barabara moja kwa moja, utasogea mbele kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry, na ukishuka na barabara hiyo utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini siku za ibada, kuna siku za ibada. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11, lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6:30 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Moja kwa moja bado tunaendelea vyema kabisa vizuri ndani ya kipindi chako cha Zoom Sport, tukiweza kujadili masuala mbalimbali. Tumetoka kumaliza hapo la kujiuzulu kwa Mo Dewji. Moja kwa moja sasa hivi tunaibukia kwa Celestine Ecua, moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora na hatujui labda kwenye msimu vipi akiweza kuingia. Ricky Keyman ataweza kutujuza hapa vyema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Ricky Keyman, moja kwa moja nije kwa upande wako sasa, tukiweza kumalizia swala hili la Celestine Ecua. Limekuwa kweli kweli mtandaoni, nikipita naona goli lake aliloweza kulifunga limekuwa na mambo ambayo ni ya kushangaza sana. Tuanze kujadili swala hili. Je, ligi ya Tanzania itaendana naye? Lakini jambo la pili, kuonyesha kwake ubora labda ni kwa kuweza kujitengenezea nafasi ambayo ni nzuri ili msimu ujao usije ukawa ni wa kiutofauti.
Bado ana kazi ya kupambana kwenye kikosi kipya.
Ndio.
Ukizungumza kwamba ameonyesha kiwango kizuri ni huko, si kwenye kikosi cha Young Africans.
Yanga.
Kwa nini nazungumza namna hii?
Ndio.
Anakuja kwenye kikosi ambacho kina wachezaji wengi ambao ni bora, lakini anakuja kwenye kikosi ambacho kina kocha mpya. Kocha ndo kwanza anahitaji kuona first 11 yake.
Ndio.
Kocha anakuta kuna wachezaji wengi wenye vipaji Vya hali ya juu. Unavyoizungumzia Young Africans, ina wachezaji wakubwa wengi, nikizungumza unanielewa, wenye quality kubwa, wenye uwezo wa kuamua mechi za kikubwa kubwa, wanao wengi.
Ndio.
Sasa Celestine Ecua anapaswa pia kwenda kuonyesha kiwango chake ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Jana kwenye timu yake ya Chad ya taifa, tumeona ameinusuru timu yake kwa kichapo. Tayari Ghana walikuwa wameshafunga bao 1-0.
Ndio.
Namna ambavyo aliweza kusawazisha lile bao ni mmoja kati ya bao ambalo lilikuwa bora.
Ndio.
Uwezo wake, skills yake, namna alivyokuwa anaupokea mpira, movement yake, jitihada binafsi ambazo aliweza kuonyesha katika lile bao. Tuliona alitoka na mpira kuanzia kwenye eneo la katikati, akachanja mbuga. Wachezaji wengi wanamfuata, lakini yeye anakatiza na mpira na spidi, anaenda anavyotaka, na hatimaye akapiga jishutu, kababatiza mchezaji moja kwa moja ndani.
Ndio.
Tayari akawa amesawazisha bao lile, na mechi inamalizika dakika 90 kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya timu kubwa kama Ghana yenye wachezaji wakubwa kabisa wenye wanaocheza ligi kubwa barani Ulaya. Kwa maana kwamba Celestine Ecua ameweza kuonyesha ni kwa nini Young Africans wamemsajili. Ni moja kati ya mchezaji ambaye pengine kama akionyesha hichi ambacho alichokionyesha anaweza akawa first 11 bora ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye analitamani box, ni mchezaji ambaye haofii mabeki, ni mchezaji ambaye anapenda kukati na ni mchezaji ambaye ana uwezo pia, anapenda pia kujaribu mashuti ya mbali nje ya 18, anapiga vizuri hususan akitokea pembeni, anautumia vizuri kabisa mguu wake wa kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya silaha nyingine ya Young Africans kuelekea kwenye msimu ujao, lakini kuna hatari nyingi ambazo atazifanya kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Huu ndo ubora wa Celestine Ecua ambaye pia kwa upande wa Young Africans wanakwenda kunufaika naye, japokuwa Young Africans wameongeza quality nyingi sana. Hapa huwezi acha kumtaja pia Mohamed Doumbia, naye pia ni moja kati ya mchezaji mwingine ambaye hatari ameongezeka ndani ya kikosi cha Young Africans, ana brain kubwa. Kwa hiyo kati ya wachezaji ambao nawaona wanaweza wakaingia kwenye first 11 Young Africans ni Celestine Ecua, lakini pia kuna Mohamed Doumbia kutokana na staili yake ya uchezaji.
Ndio.
Andre Boel ndio ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini itategemeana na Prince Dube, yeye naye pia kwenye safu ya ushambuliaji kitu gani ambacho atakwenda kukifanya. Wakati huo Celestine Ecua akiwa anatokea pembeni kama winga, huku anatokea mtu kama Pedro Pacome. Staili yake ya uchezaji tunaijua, haina haja ya kuzungumzia sana, maana kwamba tunaenda kuiona Young Africans kwenye eneo hili la juu, kuanzia kiungo cha ushambuliaji kuja kwenye eneo la wings, kuja kwenye safu ya ushambuliaji. Young Africans watakuwa na kila mchezaji ambaye ana quality kubwa, mchezaji ambaye ana hatari.
Ndio.
Labda kwenye hili eneo la kuwabalansisha ndo liwaangushe, nikiwa namaanisha kwenye safu ya kiungo mkabaji namba 6.
Sawa.
Yes.
Sawa, moja kwa moja nikushukuru sana ndugu yangu.
Bana, shukrani sana.
Sawa. Naam, mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Nikutakie weekend njema. Kumbuka ilikuwa ni Zoom Sport kwa nami Tobias Kisima pamoja naye Eric Keyman. Bye bye.